Tuangalie Escape from Sobibor, escape kwa wafungwa kutoka kwenye mkusanyiko wa kambi ya Sobibor. Sifa mbaya ya Nazi ya kambi ya Sobibor ikawa nafasi ya mauaji ya halaiki ya Wayahudi. Mwaka 1943 kulikuwa na uasi katika kambi ya Sobibor. Baada ya hapo ilikuwa imefungwa chini na kuharibiwa na fashisti mwenyewe wa Kijerumani. Sasa tuangalie kwanza ujenzi wa Sobibor. Mapema mwaka 1942 katika eneo linalomilikiwa na Reich tatu katika Poland alianza operation iliyoitwa Operation Reinhard. Lengo lake lilikuwa ni ukatili mwingi kwa Wayahudi na idadi ya watu wa Roma. Hadi mwisho huu kambi chache za kifo zilijengwa. Ilikuwa ni pamoja na Sobibor ambayo ni kambi ya mateso. Alipata jina la kijiji cha jirani karibu na Lublin, taasisi ambayo walitenga kidogo zaidi ya mwaka. Wakati huo Wayahudi 250,000 walikufa katika kuta zake. Kampeni yao ya mauaji ya halaiki kwa bahati mbaya ililenga eneo la Polandi. Ndani ya nchi hii katika usiku wa vita ya pili ya dunia kulikuwa na Wayahudi milioni 3. Kambi ya Sobibor ilikuwa na umbo la mstatili ambayo upana ni mita 600 na urefu mita 400 pamoja na mzunguko wa uzio wa juu wa nyaya kujengwa kwa makini, lakini kulifunikwa na matawi ya miti. Kuta zilikuwa ni siri kutoka kwa wakazi wa vijiji vya jirani, na kwamba walikuwa hawaruhusiwi kuingia huko isipokuwa kwa mamlaka rasmi ya Nazi. Kwa bahati mbaya sana isiyojulikana, Sobibor ambao ni mkusanyiko wa kambi ilikuwa na lengo moja tu la mauaji. Lengo lake lilikuwa ni wazi, ni kufanya uharibifu wa kimwili wa wafungwa hao ndani ya kambi. Escape from Sobibor, mmoja kati ya mauaji ya kutisha dhidi ya Wayahudi uliofanywa na Wajerumani. Wako watu walioweza kuhusishwa na mauaji hayo, mojawapo ni John Demjanjuk. Mahakama ya nchini Ujerumani ilimpata John Demjanjuk na hatia ya kusaidia vifo vya Wayahudi takriban 28,000 kwenye kambi ya kifo ya Nazi wakati wa vita ya pili ya dunia. John alihukumiwa miaka 5 jela kama mwendesha mashtaka alivyopendekeza. Mwendesha mashtaka alisema. Demjanjuk, mzaliwa wa Ukraine mwenye miaka 98, alikuwa ni mlinzi kwenye kambi ya Sobibor nchini Poland mwaka 1943. Hata hivyo, Demjanjuk alikataa kuwa yeye ni mlinzi, bali yeye alikuwa ni mfungwa wa kivita wa Kisovieti wakati wa vita vya Nazi. Mawakili wa Demjanjuk alisema watakata rufaa ya kifungo hicho. Bado haijafahamika kama Demjanjuk, ambaye familia yake ilidai kuwa ni mgonjwa sana, alikuwa bado yuko kizuizini tangu aliporudishwa akitokea huko Ohio, kiwanda cha magari, na kuwa raia wa Marekani. Ilisemekana hakuonesha pingamizi lolote wakati hukumu yake ikisomwa mahakamani. Alizaliwa huko Ukraine mwaka 1920 na kukulia chini ya utawala wa Kisovieti. Alikuwa ni askari kwenye jeshi la Red Army mwaka 1942 alipokamatwa na Wajerumani. Waendesha mashtaka walidai alipata mafunzo nchini Ujerumani kuwa mlinzi mpelelezi wa kambi na kwamba alipokuwa akifanya kazi kambi ya kifo alikuwa mhusika mkuu kwenye kitengo cha kuua. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa kesi hiyo kufanyika kwenye mahakama ya Ujerumani. Mahakama ilithibitisha kwamba mshtakiwa alitumikia Sobibor kama mlinzi kuanzia mwezi Machi mwaka 1943 tarehe 27 hadi Septemba mwaka 1943. Jaji Ralph Ati alisema kama mlinzi alichukua nafasi ya mauaji takribani watu 28,000. Inakadiriwa watu 250,000 waliuawa kwenye chemba ya gesi huko Sobibor.
Demjanjuk tayari alitumia miaka 8 jela huko Israel. Miaka ya mwaka 1980 mahakama ya Israel ilimtambua yeye kama Ivan the Terrible, mlinzi maarufu wa majonzi kwenye kambi ya kifo ya Treblinka, na kumhukumu adhabu ya kifo. Kifungo chake kilibatilishwa baada ya ushahidi mpya kuonesha kwamba Myukraine fulani ndiye aliyehusika.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Hivi ili ndani kwako papendeze, huwa unazingatia nini sana? Ni rangi nzuri ya ndani au vitu vilivyoko ndani? Bila shaka unahitaji vitu vyote hivyo, ikiwemo mapazia mazuri, TV nzuri, kabati, sofa na vitu vingine vingi. Lakini kwenye sofa hapo, hivi huwa unachagua sofa nzuri kweli au huwa unaangalia muonekano wa nje tu? Wewe sikia, utafeli. Siku hizi wanaotengeneza sofa wengi wengi ni wauni tu na wala hawakupi kitu bora. Sasa sikiliza, kuna kampuni inaitwa Mashaka Furniture. Hawa ni watengenezaji wazuri wa furniture za aina zote, kuanzia sofa, makabati, vitanda, meza na kila kitu. Hapa hakuna janja janja, vitu vyote vya uhakika. Pia wanafanya delivery popote ulipo ndani ya Dar es Salaam. Popote ulipo watakuletea furniture. Mtafute meneja mwenyewe Mashaka kwa namba hizi 0712 56 93 32 au 06 24 06 54 10.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.